Msaada ambao mmeutoa tunasema ni msaada wa kipekee ambao ni tunu mmeutoa kwenye muda sahihi, kwenye eneo sahihi, mazingira ya wanafunzi, mazingira ya eneo ambalo shule lipo peke yake linaeleza kama eneo hili linahitaji msaada mkubwa sana. Niwapongeze sana Puma Energy kwa kuleta msaada huu wa karibuni shilingi milioni 130 ambazo maelezo yake mmeshatoa, ambao umefanya ukarabati mkubwa wa shule hii, lakini pia mmeongeza miundombinu ya vyoo ambayo ilikuwa ni changamoto hapa. Wanazo changamoto za kiuoni, wanazo changamoto za kiviungo, wanazo changamoto za kiakili na wengine wanazo changamoto za kusikia. Leo mmewajengea miundombinu ambayo inaendana na uhitaji wanaohitaji. Itawasaidia sana na wao kujifunza na kusoma kwenye mazingira rafiki. Namba ya wanafunzi ambao mko nayo ni kubwa, lakini ufaulu wenu ni mzuri. Na ni mzuri kwa sababu hakuna wanafunzi wa darasa la 7 ambao wamefeli wengi. Kati ya wanafunzi 600, 400 ni wanafunzi 6 tu ambao wamepata grade ya A. Hii ni jitihada kubwa sana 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 sana. Hongereni sana Kisiwandui. Uongozi wa shule na wizara, sasa ni jukumu letu kuhakikisha tunatunza miundombinu hii, tunaienzi na inaendelea kubakia miaka na miaka kama ambavyo tumekabidhiwa leo, ikiwa mipya, ikiwa inang'ara, ikiwa inameremeta, inavutia. Manake nilipoingia kwanza leo Kisiwandui sikuijua, nikasema wow.
Kwa moyo wa dhati na tukiendelea kuwa wa kweli kwa dhamira yetu ya kudumu ya kusaidia katika kuboresha elimu hapa Zanzibar, tumetoa mchango wenye thamani ya dola za Kimarekani 50,000 sawa na takriban shilingi milioni 130 za Tanzania. Mchango huu umesaidia katika ukarabati mkubwa wa vyumba vya madarasa, ujenzi wa vyoo vipya, kupigwa rangi kwa vyumba vya madarasa na gharama nyingine zinazohusiana na uimarishaji wa miundombinu ya shule hii. Kama kampuni tunaamini katika dhana ya kurejesha kwa jamii. Kauli mbiu yetu ya Energizing Communities inalenga kuhamasisha na kuzipa nguvu jamii zinazotuzunguka, na tunaona mchango huu kwa shule ya Kisiwandui Zanzibar ni hatua nyingine muhimu katika kufikia lengo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Kampuni ya Puma tunaishukuru sana kwa kazi ambayo imefanya kwa kipindi kifupi katika skuli yetu. Ukarabati huu ambao umefanyika kwa kipindi hichi, ikiwemo ujenzi wa vyoo vipya kwa ajili ya wanafunzi wetu, umetujengea historia mpya na imetuweka katika mazingira mazuri kwa skuli yetu, lakini na wizara kwa ujumla, kwani kwa sasa tuna jumla ya wanafunzi 2024 na tumepata jumla ya vyoo 20. Katika vyoo 20, kwa vile ambavyo wametujengea Puma vyoo 7, imeweka skuli yetu katika mazingira mazuri na salama ya kiafya. Resho ya vyoo kwa skuli yetu kwa sasa, kwa kuwa tunaingia mara mbili, basi ni sawa na choo kimoja kwa wanafunzi 50. Zoezi ambalo limetuweka katika skuli yetu kuwa ni skuli mojawapo ambayo resho ya vyoo na wanafunzi haina changamoto tena.
Nashukuru sana shirika la Puma Energy kwa kutujengea madarasa, yametusaidia sana haswa kwa wanafunzi wa mahitaji. Changamoto itaondoka kwanza kwa kutujengea vyoo safi na salama, itatuondoshea kupata maradhi. Kwa upande wa mahitaji itaondoshea kero, fujo na itaongezea usalama. Inatusaidia kujenga akili na kuzidi imara kwa sababu mazingira yanazidi kuwa salama.
Nashukuru sana kampuni ya Puma kwa kutujengea vyoo, kwa kuzidi kukarabati skuli yetu ili iweze kuonekana nzuri zaidi. Nashukuru pia kwa kupaka rangi skuli yetu kwa sababu hiyo imesababisha skuli yetu kuonekana nzuri, na kujenga vyoo ambavyo vitaondoshea kero wanafunzi ile kusubiriana subiriana, kama mtu anaingia mwingine amsubiri.